Karibu katika kipindi cha Yesu Yu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachoeleza habari za Yesu, habari za Yesu. Katika mtiririko wetu tulikuwa tukitafakari Yesu kama mponyaji na tabibu, na sasa tunakwenda kwenye kipengele kingine. Tutaangalia nia iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo. Nia iliyokuwamo ndani ya Yesu Kristo. Na tutasoma kutoka katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2, tutasoma kuanzia aya ya 5 hadi aya ya 7. Waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 5 hadi ya 7. Kabla hatujasoma na kuomba, ni kukumbushe kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 6 tutaanza maombi yetu ya familia. Kwa hiyo tutasimamisha hili somo la habari za Yesu, alafu tutaendelea nalo baadaye mwezi wa 7, kwa sababu bado tuna mtiririko mrefu. Na ni kusihi sana kufanya maandalizi kwa ajili ya maombi hayo. Itakapofika tarehe 25 tutajitahidi tuwe tumeshakutumia ule mwongozo wetu wa maombi ambao utatumika kuanza kuomba kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa 7, siku ya Jumapili ndio tutamalizia maombi yetu. Kwa wale walioko Arusha, maombi yatafanyika kama kawaida St. Stephen kama tulivyofanya mwaka jana, na tutakuwa na mara tatu za kufika kanisani kwa wale wanaoweza kufika. Lakini kwa walioko mbali mbali na mji wa Arusha, unaweza kuomba popote ulipo, iwe ni ofisini, iwe ni shambani, iwe ni bandani, iwe uko kwenye shughuli yoyote unafanya, ili mradi tu unaweza kupokea maombi hayo ukaprint ukawa nayo mkononi, ili ukaweza kuendelea kuombea familia yako ikajengwa na kuimarishwa. Ni kipindi muhimu sana cha matengenezo katika familia. Yawezekana una mambo fulani mazito na magumu kwenye familia yako, ulikuwa unaona hayaendi, basi ni nafasi pekee ya kumpa Mungu nafasi kutenda katika familia yako. Na ikiwa una jambo lolote la kifamilia ambalo ungehitaji tushiriki kuomba pamoja nawe, basi ukisikia uhuru ndani, tuandikie kwa njia ya mtandao wa WhatsApp au kwa message ya kawaida, na sisi tutayaprinti na kuyaweka kwenye boksi la maombi litakalotumika kwa ajili ya maombi hayo ya familia. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakutukuza na kukuhimidi kwa ajili ya neema hii kubwa ambayo unatupa. Asante kwa ajili ya ndugu huyu. Baraka yako imesimama pamoja naye, umemtunza na kumuhifadhi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe juu yetu. Tunapojifunza kipengele hiki, utusaidie kuelewa, kufahamu nini tunatakiwa kukipata kutoka katika jambo hili. Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi ndugu yangu, kama ambavyo nimekuambia, nitakusomea katika waraka wa Paulo mtume kwa Wafilipi sura ile ya 2 aya ya 5 hadi ya 7. Tunaandikiwa maneno haya, nasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tumalizie na haya 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kuna mambo ya msingi sana kutoka katika wazo hili ambalo tunajifunza kuhusu Yesu Kristo. Paulo anapowaandikia Wafilipi anawaambia, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo. Tunajifunza habari za Yesu mara nyingi, tunaangalia maeneo mengi, wakati mwingi tunasahau nia iliyokuwa ndani ya Yesu. Tunaposema nia kwa Kiswahili ni dhamira, mawazo kulielekea jambo, fikra juu ya jambo fulani, namna unavyowaza na kufikiri ili utende. Sasa kulikuwa na namna ya fikra iko ndani ya Yesu Kristo, ambayo Paulo anaagiza kanisa kwamba liwe na nia hiyo hiyo. Kristo alikuwa na nia ya kujinyenyekeza, nia ya kushuka ili kuhakikisha ya kwamba anaponya na kukomboa. Aliona ndani yake, tunapoambiwa aliona, ni kwamba fikra yake, namna alivyotazama. Aya ya 6 anasema, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kama ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa hiyo ndani ya fikra yake alikubali kuachia nafasi zake fulani ili tu sisi wenye dhambi tupate kuponywa na kuokolewa. Sasa katika mazingira tunayoishi leo, kuna namna Mungu ametuinua, ametuweka mahali fulani, na hatuna nia ile ya Kristo kwamba tutumie muda kushuka kuhakikisha na hawa wengine walio chini wanainuka, wanainuliwa juu. Yeye alikuwa amekwisha inuliwa, amepewa nafasi kubwa sana karibu na Mungu, lakini bado ndani yake, nia yake, dhamira yake, fikra yake ni kuona sisi wote tuliokuwa chini tuko karibu na kuangamia, tunaponywa na kuokolewa. Mungu anaweza kuwa amekupa neema kubwa sana kwenye maisha yako, umepata kibali sana kwenye maisha yako, lakini hakikisha ndani ya moyo wako kunakuwa na nia kama iliyokuwa ndani ya Kristo. Alikuwa tayari kujishusha, alikuwa tayari kuhakikisha ya kwamba anaondoka kwenye ile nguvu na utukufu aliokuwa nao ili kutuvuta wengine tuingie katika utukufu ule ule aliokuwa nao. Kuna namna Mungu amekupa baraka, kuna namna Mungu amekupa neema, kuna namna Mungu amekufadhili. Usije ukang'ang'ania hiyo fadhili na kuendelea kubaki hapo wakati unaona kuna watu wanaangamia, wanapotea. Unatakiwa kuwa tayari kushuka ili kuwavuta na hao wanaopotea waingie katika wokovu wa Kristo. Tunapofanya hivyo, Mungu hututukuza, Mungu hutuinua, Mungu hutupa neema zaidi, hutupa kibali zaidi, hutupa baraka zaidi. Kwa hiyo fungua moyo wako, nia yako ifanywe upya, utengenezwe tena, ufikiri kuponya na kuokoa wengine. Usifikiri tu kuendelea kukaa kwenye ufahari ambao Mungu amekubariki nao. Usifikiri tu kuendelea kukaa mahali pa juu ambapo Mungu amekuinua. Unapaswa kushuka kuponya na kuokoa watu walioko chini. Mungu anapokupa nafasi ya kupanda juu, maana yake anataka uwe chombo cha kuwainua wengine. Alipombariki Ibrahim, alimfanya kuwa baraka kwa mataifa mengine. Alipoibariki Israeli, hakutaka zile baraka zifungwe ndani ya taifa la Israeli. Anasema mataifa mengine watajibarikia. Kwa hiyo aliachilia mlango wa wao kuwa sehemu ya baraka kwa wengine. Na wewe inawezekana umeinuliwa, ndani yako unapaswa kuwa na fikra ya kwamba kuinuliwa kwako ni ili kuwainua wengine. Sasa uwe tayari kushuka, kuwachukua wengine, kuwanyanyua wengine, kuwahimiza wengine kumfuata Kristo. Isije ikawa umepokea wokovu alafu unajihesabia kwamba wewe ni mwenye haki kuliko wengine. Yeye alikuwa na haki, lakini alijihesabu si kitu, akashuka huku kwetu kutufanya na sisi tuwe wenye haki kama yeye. Kwa hiyo Mungu anapokupa nafasi, na wewe hakikisha unashuka kwa nia hiyo kuwainua wengine. Angalia ni nani unaweza kumfikia ukamwambia habari za Kristo ili naye awe mtakatifu kama wewe ulivyo. Usibaki tu unajitukuza na kujihesabia utakatifu wako pasipo kushuka kuwanyanyua na wengine wanaokuzunguka ili wakifikie kimo cha Kristo. Neema ya Mungu ikutunze na uwe na siku yenye baraka. Na tuombe. Mungu wetu, neema yako iwe juu yetu. Tusaidie kuwa na nia kama iliyokuwa ndani ya Kristo, ya kwamba aliona kule kuwa na Mungu si kitu, akakubali kushuka katika ulimwengu huu ili sisi tulio wadhaifu na wanyonge na wenye dhambi tuokolewe, tufanywe kuwa hodari, tufanywe kuwa imara, tufanywe kuwa wenye haki. Vivyo hivyo Bwana, utufundishe na sisi tunapoona watu ambao ni wanyonge na wadhaifu, tuwe na nia ile iliyokuwa ndani ya Kristo, kushuka kwao, kuwasaidia, kuwaponya na kuwaleta mbele zako wewe uliye Bwana wa mavuno.
Kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen.